Akapigwa zaidi, mwili ukatetemeka kwa hofu, maana ameambiwa siri ambazo hakuwahi kumwambia mtu yeyote. Akastaajabu na kumwambia, naona wewe u nabii, maana umenena mambo ya ajabu sana ambayo hata sikuwahi kumwambia mtu. Yesu akamwambia mwanamke, akaanza kumfundisha, akamfundisha, akamfundisha habari za mitume. Mwanamke hadi akanogewa na habari za Yesu, akakaa chini kumsikiliza Yesu. Yesu akamfundisha, akamfundisha. Mwanamke huyu alipoelewa habari za Yesu jinsi alivyofundishwa mambo hayo ya kustaajabisha, alitoka mbio mbio, akakimbia, akaenda, akaenda mpaka kijijini, akakuta kutano kubwa, akawaambia, sikilizeni, nimekutana na mtu wa ajabu. Huyo mtu kanaambia mambo mengi yanayonihusu, ni siri maishani mwangu, hata nyinyi sijawahi kuambia. Twendeni mkamwone aliyeniambia siri. Kutano lote likamfuata mwanamke, wakatembea kwenda kwa mwanamke, wakatembea kumfuata yule mwanamke. Mkutano mkubwa kwenda kumtazama Yesu amwambiaye siri zake, Yesu anayefunua matendo ya ajabu, Yesu ambaye anajua ya sirini ambayo hujawahi kumwambia mtu. Mkutano wote wakaenda kumsikiliza Yesu, umati mkubwa wakamzingira Yesu, wakamzingira Yesu. Lakini unajua ni nini? Ukishamfahamu Yesu, Yesu akikufundisha ukamwelewa, ondoka, nenda ukawaambie wengine habari za Yesu, waje kumwona Yesu kama ulivyomuona wewe.
Watoto wadogo twaitwa na Yesu, tuimbe tucheze kwake. Hatuna mashaka, tu ndani ya Yesu, njoo tuungane tumsifu. Tuwai tuhuru, tu ndani ya Yesu, twaimba twacheza kwake. Amani, furaha imo ndani yetu, njoo tuungane tumsifu. Aliahidi ufalumeni wetu, tumsifu kwa nyimbo na sifa, atuita tusiwe na woga, njoo tuungane tumsifu. Aliahidi ufalumeni wetu, tumsifu kwa nyimbo na sifa, atuita tusiwe na woga, njoo tuungane tumsifu. Watoto wenzetu wapo hatarini, hawawezi kumsifu. Wengine wagonjwa, wengine wafungwa, njoo tuungane tumsifu. Watoto wengine wapo kaburini, hawawezi kumsifu. Wengine mabubu, wengine viziwi, njoo tuungane tumsifu. Aliahidi ufalumeni wetu, tumsifu kwa nyimbo na sifa, atuita tusiwe na woga, njoo tuungane tumsifu. Aliahidi ufalumeni wetu, tumsifu kwa nyimbo na sifa, atuita tusiwe na woga, njoo tuungane tumsifu. Aliahidi ufalumeni wetu, tumsifu Kwa nyimbo na sifa atuita, tusiwe na woga, njoo tuungane tumsifu.
Mimi nipo tayari kwenda. Je, wewe upo tayari kwenda? Ndio, nitakwenda. Nikiwa milimani je? Nitakwenda. Ikiwa mabondeni je? Nitakwenda.
Nikiwa na Yesu naweza kwenda tena zaidi ya kawaida. Je, utakwenda? Nitakwenda Yesu atakaponituma.
Kisha uwe mwalimu mwanafunzi. Jifunze neno ukafundishe neno. Hizi ni hatua za kujiandaa kwenda popote na Yesu. Je, utakuwa tayari kwenda popote Yesu atakapokutuma? Ndio. Mimi kwenda kumfanya kila mtoto kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Watoto wema tunaimba twasifu, nyuso zimejaa furaha. Furaha yetu Bwana ametuita, tuibue vipaji tukaangaze. Mimi nitakwenda, je, wewe utakwenda? Ndio, utakwenda. Ndio. Kuangaza tu, kuangaza tu, kuangaza tu, kuangaza tu, kwa tutaangaza dunia imone Yesu. Kwa vipaji vyetu tutaangaza dunia imone Yesu. Karibu kwanza ndipo tufike mbali, mwanga tukiangaza kwa kila mmoja. Watoto wengi, vijana na wakubwa, wampokee Mwokozi ajaye tena. Mimi nitakwenda, je, wewe utakwenda? Ndio, utakwenda. Ndio. Kuangaza tu, kuangaza tu, kuangaza tu, kuangaza tu, kwa vipaji vyetu tutaangaza dunia imone Yesu. Kwa vipaji vyetu tutaangaza dunia imone Yesu. Mimi nitakwenda, je, wewe utakwenda? Ndio, utakwenda. Ndio. Kuangaza tu, kuangaza tu, kuangaza tu, kuangaza tu, kwa vipaji vyetu tutaangaza dunia imone Yesu. Kwa vipaji vyetu tutaangaza dunia imone Yesu. Kwa vipaji vyetu tutaangaza dunia imone Yesu. Kwa vipaji vyetu tutaangaza dunia imone Yesu.
Kupanga ni kuchagua.
Kupanga ni kuchagua na kuchagua ni kupanga. Je, umechagua nini katika maisha yako? Kuchagua ndivyo unavyopanga kuwa.
Mtu anaweza kuchagua kutokufanya mazoezi. Je, unazijua hasara za kutokufanya mazoezi?
Mwili kuchoka sana.
Mwili wa mwanadamu uliumbwa na Mungu unahitaji pumziko la kutosha baada ya kazi nyingi. Angalia kielezeo hiki.
Halo, habari rafiki yangu?
Nzuri rafiki yangu, unaendeleaje rafiki yangu?
Mimi nipo sawa.
Oh, simu yangu imeisha chaji. Oh, simu yangu imeisha chaji. Ngoja ni boost kidogo.
Miili yetu ni kama simu, baada ya mihangaiko mbalimbali kuchoka, hivyo natakiwa kupumzika.
Pumziko ni kurejeshwa upya kwa hali ya kimwili. Vifaa vya simu vikichoka vinaweza kubadilishwa.
Lakini je, miili yetu inaweza kupata spare baada ya kuchoka na kuchakaa?
Shangilia, shangilia, shangilia! Shangilia, shangilia, shangilia!
Kuwa na afya ndani na nje. Kupanga ni kuchagua. Kuna chaguzi mbili tu.
Tumejifunza, tunasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19.
Sio vizuri, lakini kuanzia rafiki yangu alivyofariki nimekuwa sina furaha maishani mwangu. Labda siku moja ningekuwa na uwezo rafiki yangu angekuja. Aha, nimekumbuka rafiki, jana niliangalia movie na hiyo movie ilikuwa inamhusu mtoto mmoja, baba yake alifariki, alafu akaenda kuomba kaburini. Alafu alivyoenda kuomba kaburini, huko huko kaburini usiku alivyokuwa analala baba yake akamtokea kitandani. Sasa na mimi hapa labda nikienda kwenye kaburi la rafiki yangu, rafiki yangu atatoka akaja na mimi tutaendelea kuwa na maisha mazuri sana. Lakini jeneza lakini ni mbali kidogo, lakini mi najua nitafika. Ngoja nikaende. Rafiki yangu, najua unanisikia, upo huko kaburini. Naomba basi rafiki yangu, toka kaburini uje rafiki yangu. Njoo, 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 njoo. Njoo rafiki yangu, ninakuomba. Najua umekufa muda mrefu na sasa hivi hata sina furaha maishani mwangu, lakini rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki yangu, basi si utoke tu. Lakini machozi yanatoka, lakini rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki yangu, najua unanipenda, makofi sana siku.
Ha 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 ha. Njoo mimi rafiki yako, njoo. Njoo mimi rafiki yako. Uliokuwa unaniomba, njoo. Njoo mimi rafiki yako.
Wewe sio rafiki yangu, wewe sikujui mimi. Wewe. Yes. Yeah.
Mimi rafiki yako, njoo, mimi rafiki yako. Mimi rafiki yako. Njoo mimi rafiki yako.
Sasa kama rafiki yangu sio wa kweli, sasa kwenye movie walisema kwamba rafiki yangu alikuwa ni wa kweli, kwani nani sasa? Sasa hivi hata sijui nitafanya nini. Dora, unaweza kuniambia rafiki yangu nilimkuta kwenye jeneza, lakini sasa hivi sijui, naomba unielezee.
Sikiliza rafiki yangu nikwambie. Unajua watu wengi wamekuwa wakidanganyika na uongo wa shetani.
Kweli?
Ndiyo, hauwezi kuongea na mtu aliyekufa. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 5, walio hai wanajua siku moja watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote wala hawana ijara tena, kwa sababu kumbukumbu lao limesahauliwa.
Vilevile pia mtu aliyekufa hana mahali popote pa kuishi. Pumzi yake humrudia Mungu na mwili wake hubaki kaburini.
Ah.
Mtu akifa haendi mbinguni kama watu wengine wanavyodai.
Ah.
Ingekuwa ni kweli anaenda mbinguni, bila shaka kila mmoja wetu hapa angetamani kufa aende mbinguni kufurahi pamoja na Yesu.
Afu kweli.
Ha ha ha, umesema vizuri sana rafiki yangu.
Aha.
Hata Biblia inathibitisha hiyo katika kitabu cha Yohana sura ya 11.
Ah.
Yesu alimfufua Lazaro.
Aha.
Lazaro hakushuka toka mbinguni bali alitoka kaburini, tena huku amefungwa sanda kama alivyokuwa amezikwa.
Afu kweli.
Ndugu zangu, tunao tumaini kubwa sana ambao ni Yesu Kristo. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 11 mstari 25, Biblia inasema Yesu akawaambia, mimi ndimi ufufuo na uzima, yeyote aniaminiaye mimi ajapokufa ataishi.
Yesu atakapokuja, wote waliokuwa wanapenda kufanya mapenzi ya Mungu na wakafa watafufuka kutoka makaburini na kuonana naye hewani.
Wote waliookolewa watakwenda mbinguni na kuishi na Yesu miaka 1000 au milenia moja. Waovu na wasio haki watafufuliwa mwishoni mwa ile miaka 1000 tayari kwa hukumu.
Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini watafufuliwa. Wale waliotenda mambo mema watafufuliwa katika ufufuo wa haki, wale waliotenda mambo mabaya watafufuliwa katika ufufuo wa hukumu. Yohana 5 mstari wa 28 hadi 29.
Ni furaha ajabu kama sisi sote tutakuwa katika lile kundi litakalomlaki Bwana ajapo. Tusahihishe njia zetu na kila wakati tuwe upande wa Bwana kwa kutenda mapenzi yake.
Amina, watu wa Mungu.
Kila wakati Yesu yu nami, kila hatua yupo na mimi, iwe furaha, iwe huzuni, Yesu yupo nami siku zote. Hata wazazi wakiniacha, hata marafiki wanikimbie, niwe mpweke, niwe mkiwa, Yesu yupo nami siku zote. Hata nikifa atanifufua, yupo na mimi milele zote. Iwe
Na uoga, mtoto wako ataendelea vizuri. Mgonjwa namfanyia mapimo, usiwe na uoga. Mtoto wako ataendelea vizuri. Acha kuwa na uoga. Acha kuwa na uoga.
Mgonjwa wako ana hali mbaya sana. Tumegundua kuwa anasumbuliwa na ugonjwa kitaalamu unaitwa umwaki, yaani udumavu wa mwanadamu kiroho, si baridi wala si moto. Ili apone, mgonjwa wako anahitaji dozi ya maombi kutwa moja mara tatu kwa siku, na dozi hiyo anywe na maji ya imani ya Yesu. Na kwa kuwa anaumwa umwaki, anahitaji kula chakula bora, na hicho chakula ni neno la Mungu. Pia anatakiwa kuwa na mlo kamili ili kupata virutubisho inayopatikana katika juisi ya uinjilisti. Umwaki ni ugonjwa tu basi zingatia ushauri wangu niliokuambia na utaona afya yake inaendeleaje. Basi mpeleke mgonjwa wako nyumbani ili atibiwe.
Mtu aliyekuwa kiroho anafanana na Yesu kitabia. Je, wajua tabia ya Yesu?
Upendo ni tabia ya moyoni ya Yesu. Anataka na sisi tupendane. Alisema amri kuu ni upendo. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13.
Utu wema. Utu wema ni tabia ya moyoni ya Yesu. Hauwezi kumhubiria mtu usiyemtendea wema. Yesu alisema, watendeeni watu wema jinsi mnavyotaka kutendewa. Luka 6 mstari wa 3.
Kiasi. Kiasi ni tabia ya kiroho ya Yesu. Ili kuepuka majaribu ya mwovu, imetupasa kuwa na kiasi katika kila jambo. Petro wa kwanza 5 mstari wa 8.
Furaha. Furaha ni tabia ya moyoni ya Yesu. Waswahili walisema furahi ili uishi miaka mingi. Yesu anasema furahini siku zote. Waefeso wa 4 mstari wa 4.
Amani ni tabia ya moyoni ya Yesu. Pasipo na imani huwezi ukatangaza Injili. Yesu alitupatia. Wakristo tunapaswa kutangaza, kutunza imani tulio nayo na watu wote. Yesu alitupatia amani ambayo mwanadamu hawezi tupatia. Yohana 14 mstari wa 27.
Mtu wa Mungu, zingatia sana dozi hizo ili uweze kukua kiroho siku kwa siku.
Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, moyo wangu ulitakaswa, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alinikomboa kwa damu, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alinikomboa kwa damu, na asifiwe. Chini ya mti msumbufu niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alinikomboa kwa damu, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alinikomboa kwa damu, na asifiwe.
Kwa ajabu ninaokoka, Yesu anakaa moyoni, mtini alinifilia, na asifiwe.
Na asifiwe, na asifiwe. Alinikomboa kwa damu, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alinikomboa kwa damu, na asifiwe. Damu ya Yesu ya thamani, huniokoa makosani, huniendesha wokovuni, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alinikomboa kwa damu, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alinikomboa kwa damu, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alinikomboa kwa damu, na asifiwe.
Makambi ya watoto mtaa wa Kibada 2021.
Nitakwenda kufanya kila mtoto kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Amina. Katika makambi ya watoto mtaa wa Kibada Tulikuwa hata na sisi darasa la 0 mpaka 3 hatukuwa nyuma. Watoto wetu walijifunza kufanana na baba yangu, na sisi wazazi pia tulikuwa na somo linalosema ulinzi na msalama kwa mtoto. Amina. Katika hilo somo tulijifunza kwamba mzazi, mtoto wako anapokuwa mahali, haijalishi wapi, iwe shuleni, iwe kanisani, iwe wapi, unatakiwa ujue yuko na nani, anafanya nani, na uweze kufuatilia kwa ajili ya usalama. Sawa? Hatutakiwi kumwamini mtu yoyote kwa sababu watoto ni wa kwetu ambao mbaraka Mungu ametuamini na kutugawia. Kwa hiyo tuwe walinzi, tuwalinde na kuhakikisha usalama wao. Amina.
Makambi mtaa Kibada 20 na 21. Amina. Somo tulosoma ndani ya wiki nzima kwa ajili ya watoto 0 mpaka 3. Tumejifunza ukatili kwa watoto. Ukatili kwa watoto ni ile mtoto anakuja labda anakuita mama au baba. Baba, mama. Unamwambia labda unaweza kumwambia, ah, bwana niache, mimi na haraka zangu, niache bwana. Huwezi kujua mtoto anataka akwambie nini. Pia wazazi, nawaomba wazazi wenzangu, naomba tuwe waangalifu kwa watoto na pia tuwasikilize watoto. Na pia nilikuwa naomba wazazi wenzangu, tunapokuwa majumbani, je, tunawawekea watoto wetu vitu gani kuangalia kwenye TV? Je, ni katuni au tunawekea vitu gani? Na pia nilikuwa naomba wazazi wenzangu, jaribu kufuatilia mtoto wako hata anavyoweza kutoka nje au anaenda kwa jirani. Jaribu kufuatilia huko kwa jirani anaenda kufanya nini au anafuata kitu gani. Amina.
Makambi ya watoto mtaa wa Kibada 2021. Wiki hii tumejifunza mambo mengi sana kuhusu watoto kuanzia umri wa mwaka 0 mpaka miaka 3. Swali langu ndani yangu ni moja tu. Wazazi, baba zetu, wazazi wa kiume, muwe mnatusaidia kulea watoto, na sisi tunapenda kipindi sana cha wakubwa, kanisa la wakubwa tunalipenda. Lakini tukisema tuje kanisa la wakubwa, watoto wetu bado ni wadogo. Kwa hiyo tunaomba baba zetu, waume zetu, tuwe tunapeana zamu. Jumamosi ukikaa kwa watoto, na mimi naenda zamu la wakubwa. Jumamosi nyingine hivyo hivyo, tupeane zamu ili tuweze kuwalisha watoto na sisi tupate chochote cha kutusaidia.
Watoto. Asante. Makofi matatu kwa Yesu.
Piga makofi. Kama mzazi ukibarikiwa unaweza ukasoma ukaimba na watoto. Tupige makofi kwa pamoja. Pa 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 pa. Imba Nuhu. Nuhu alijenga safina, watu wote wacheka kwa nguvu. Aha. Ehe, aha, ha. Alihubiri sana kuingia safina walikata. Mvua ilinyesha, mvua ilinyesha, mvua ilinyesha. Siku wakapanda juu ya milima wakadumbu, wakapanda juu ya magogo wakadumbu, wakapanda juu ya mabati wakadumbu. Piga makofi. Pa. Wazazi simameni tuimbe pamoja. Tunamaliza hivyo. Tusimame tuimbe kwa pamoja. Piga makofi. Wow. Kuna wazazi hawapendi watoto hawasimami. Piga makofi. Too much. Wanyama wote waliingia, tembo, simba na twiga wote ndani salama tu, na mlango ulifungwa na Mungu.
Ilinyesha, mvua ilinyesha. Siku ngapi? Siku. Mvua ilinyesha, wakapanda juu ya milima wakadumbu, wakapanda juu ya mabati wakadumbu, wakapanda juu ya miti wakadumbu. Mvua ilinyesha siku. Wakapanda juu ya milima wakadumbu, wakapanda juu ya mabati wakadumbu, wakapanda juu ya mahema wakadumbu, wakapanda juu ya minazi wakadumbu, wakadumbu. Aho wakadumbu, wakapanda juu ya milima wakadumbu. Eti wakadumbu. Haya, mwisho tudumbukie na sisi, eti wakadumbu. Mungu awabariki sana.
Mnasemaje kwa program za watoto? Mnasemaje kwa program za watoto? Ya, hili ni kambi la watoto. Kambi la watoto mtaa wa Kibada 2021. Hebu ngoja tuone kati ya nini na wao nani ni wengi. Makambi mtaa wa Kibada 2021. Yani wao kule sio nyinyi. Makambi mtaa wa Kibada 2021. Yani hao wamesema wanakwaya tu. Ya, hili ni kambi la watoto, tumekuwepo hapa kwa wiki nzima. Nilikuwa namuomba mkuu wa kambi la watu wazima na mkuu wa kambi la watoto, tuna kitu kidogo ambacho tumeandaa kama kambi la watoto kwa ajili ya viongozi wetu wa kambi. Tutatoa alafu tutakuwa tunaondoka kwenye eneo hili la mkutano kuruhusu program nyingine ziendelee. Ya, hapa tumeandaa sehemu fulani ya maua ambayo yameandaliwa kwa manila kadi pamoja na gundi. Ni bahati mbaya tu wameharibu ua letu hili na lile pale wamechomoa basi, lakini tutawakabidhi kama jinsi zilivyo. Hizi ni zawadi ambazo tumezitoa. Ua hili la njano tutamkabidhi mkuu wa kambi la watu wazima, tutaenda kulitundika pale nyumbani, utakumbuka ni kambi la 2021. Ua hili tutamkabidhi mkuu wa kambi la watoto Madam Neema, ataenda kulitundika nyumbani, atakumbuka kuwa ni kambi la watoto 2021. Mkabidhi na kinani chake. Na mzee wa kanisa mletee kile kingine, ataenda kugundisha mwenyewe. Kachukue pale umletee. Ya, hizo ni zawadi kwenu waandaaji wa mkutano huu, tunawashukuru sana. Jana mlitupatia zawadi tukawashukuru, na ninyi tumewapatia hiyo, mtushukuru. Tunaondoka hadi wakati mwingine. Mungu awabariki. Studio.